Huenda uthabiti wa muungano wa upinzani yani NASA ukatikiswa bungeni iwapo utata unaozingira orodha ya majina ya viongozi wa muungano huo katika bunge la taifa na seneti hautatatuliwa. Wabunge wa NASA kutoka ukanda wa Pwani, Ukambani na sehemu za Kisii wametishia kuugura muungano huo iwapo vinara wao Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula hawataibadilisha orodha ya majina ya wabunge ambao waliopendekezwa kuongoza shughuli za NASA bungeni.
Marejeleo ya vikao vya bunge yalitarajia kuzua bashasha na furaha katika bunge la taifa na seneti baada ya NASA kuridhia kuhudhuria na kuhusika katika shughuli za bunge ikiwemo kuwachagua vinara wake bungeni. John Mbadi alichaguliwa kuwa kiongozi wa walio wachache, naibu wake akiwa mbunge wa Kathiani Robert Mbui. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed alipewa cheo cha kinara wa muungano akikaimishwa na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa. Lakini pindi majina hayo yalipowasilishwa bungeni na kusomwa na Spika Justin Muturi, pakazuka pingamizi. Kwanza walikuwa wabunge wa Jubilee waliowakashifu wenzao wa NASA kwa kukosa kuzingatia usawa wa jinsia katika uteuzi wao. Hata hivyo, kauli za wabunge wa NASA kutoka Pwani wakiongozwa na mbunge wa Msambweni Suleiman Dori ndizo zilizoashiria matatizo yanayohusibu muungano wa NASA. Na baada ya kutoa pingamizi zao bungeni, wabunge hao wakiandamana na wenzao kutoka Ukambani na Kisii waliandaa kikao na wanahabari kuelezea ghadhabu zao.
Kama marekebisho hayatafanywa, sisi tunataka tumwambie Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula kwamba sisi, Mheshimiwa Kalonzo, kwamba viongozi sisi ambao tuko hapa hatutokubali kutumiwa kwa masilahi ya watu binafsi.
Wabunge hao wanadai katika uteuzi huo utaratibu ufaao ulipuuzwa, kwani hapakuwepo mkutano wa wabunge wote kabla ya maafikiano.
Some of us tumepelekwa kotini na tumekuwa na kesi because of defending Baba and defending this party. Na kama hichi chama kinasema kuna demokrasia na kama chama kinaongea habari ya umoja, hakiwezi kufanya maamuzi pasi na kuhusisha wanachama ama washikadau katika muungano wa NASA.
And we are telling Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, as much as he doesn't recognize Uhuru Kenyatta as president, we also don't recognize the list that has been submitted to this house.
Utata sawa na huo unatokota katika seneti. Vyama tanzu katika muungano wa NASA vinaendelea kuvutana. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula amepewa cheo cha kiongozi wa wachache, naibu wake akiwa James Orengo, huku wadhifa wa kinara ukikabidhiwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr akikaimishwa na Petronila Were wa chama cha ANC. Kulingana na ubunge wa Pwani na wengine ambao hawajaridhishwa, muungano umewapuuza na kuwadharau. Sasa kinachosubiriwa ni kuona jinsi vinara wa NASA watakavyoyakabili mawimbi haya, ukiwemo utata mwingine kuhusu uteuzi wa wabunge katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA. Ingawa baadhi ya wabunge wa muungano wa NASA wameelezea kutoridhika kwao na majina ya viongozi wa muungano huo katika bunge la taifa, Spika wa bunge la taifa Justin Muturi amewashauri kwamba waelekeze malilio yao kwa uongozi wa muungano huo ili waweze kupata ridhaa. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, vikao